Shinyanga.
Umoja wa wafanyabiashara kwenye jengo la Machinga Complex wamesema hawako tayari kuona halmashauri ya jiji la Dar es Salaam DCC inahujumu wafanyabiashara hao kwa kuuza jengo hilo ili kulipa deni la mkopo wa ujenzi wake la zaidi ya shilingi bilioni 30 kutoka mfuko wa hifadhi ya jamii NSSF. Hatua hiyo inatokana na jengo hilo ambalo linamilikiwa na jiji la Dar es Salaam kudaiwa kuendesha biashara kwa hasara na hivyo kushindwa kulipa deni la mkopo wa ujenzi wake wa shilingi bilioni 12.9 kutoka NSSF na kusababisha deni hilo kufikia zaidi ya shilingi bilioni 30 kutokana na ongezeko la riba. Mwandishi wetu Immaculate Kilulia ana undani wa taarifa hii.
Jengo la Machinga Complex lilijengwa katika halmashauri ya manispaa Ilala jijini Dar es Salaam kwa lengo la kuwapatia wamachinga waliozagaa jijini sehemu ya uhakika ya kufanyia biashara zao. Jengo hilo ambalo lilijengwa kwa mkopo wa NSSF hadi sasa jiji limeshindwa kulilipa, jambo linalosukuma mmoja wa wafanyabiashara wa soko hilo kutaka kuachiwa kulilipa deni hilo badala ya jiji kukusudia kulipiga mnada bila kuwashirikisha.
Maana ya kulijenga hili jengo ni kwamba hili jengo ni la wafanyabiashara wadogo wadogo, ni mali yetu sisi, na msimamo wetu hatutoki patachimbika. Hapa hatutoki patachimbika. 5 years tumepoteza, tumeanguka na ndoa zetu wengine zimeshakufa. Mwanamke anakuwa anakuja tu apata mbulu rudi nayo kila siku unamwambia yeye tu alete hela. Mwisho wake wengine hapo wamefilisiwa tena taasisi za fedha, wamekopa kwenye benki hizo, zinakuja sisi ndio tunasaini mikataba yao na makubaliano yao, zile maombi yao. Matokeo yake wanaenda kuchukua mali zao za ndani. Hawa maskini wa chini, mtu anaenda kuchukua makocha, kifriji alichopiga nacho vita kakikumbatia, kiti alichokalia, wamefilisiwa na taasisi za fedha. Na hii yote ni kwa sababu haya mambo na miundombinu haikuzingatiwa katika hili jengo. Hizi changamoto tunazopambana nazo sasa hivi na sasa hivi zimeshakuwa zimeanza kuwekewa ufumbuzi. Tunaamini kwamba hawa hawa waliokaa miaka 5 watakuwa na uwezo wa kulipa hiyo kodi na ile deni la NSSF. Serikali ikae. NSSF ni Watanzania na wamachinga walikuwa ni Watanzania na serikali yetu ni hii moja. Tunaamini deni letu tutalilipa. Ni kwa muda gani sasa viongozi wetu wa juu wakae ambao walijua kabisa tumekaa miaka 5 hapa bila kufanya biashara, basi tuna uhakika tutaweza kulipa hilo deni. Na
Kufuatia hali hiyo, umoja huo umemwomba Rais Kikwete kuingilia kati ili kusitisha uamuzi wa jiji wa kutaka kuuza jengo hilo kwa wawekezaji wa nje na badala yake waachiwe wao kulimiliki kama wazawa.
kutoka kwa viongozi wengine kwamba hili deni ulilipe wapewe Wachina. Wachina hao wanatutawala nini? Mchina ni mwekezaji tu. Watanzania wangapi wameenda kununua majengo China? Hakuna hiyo kitu bwana. Hili jengo ni mali ya Watanzania. Kwa hiyo hata pesa iliyotumika kujenga hili jengo ni pesa wa Tanzania hawa hawa, hata kama walikuwa wanachama wa NSSF, lakini Watanzania, wanachama wa NSSF ni Tanzania bwana. Kwa tunaamini msimamo wetu, hatutatoka ndani ya jengo la Machinga Complex, tutafia humu na tutaozea humu. Kinyume cha hapo, sijui labda rais anayekuja tunamtakia kila laheri, akija atukute tunamkaribisha hapa kwa shangwe na vigelegele kwa sababu.
Jengo la Machinga Complex lina vizimba vya biashara 4400 ambapo kila kizimba kinalipiwa shilingi 20,000 kwa mwezi. Immaculate Kilulia, Star TV, Dar es Salaam.